So nice.
I'm looking good, huh?
Yeah. Yes.
Oh.
Always.
What?
Anko anakuambia uzee mwisho Chalinze.
Dar es Salaam wote Jamani, mimi naenda kujiandaa.
Vijana.
Shoga. Vipi, una buku hapo?
Umeanza.
Tukanue viazi na miguu na wewe.
Shoga. Kibuku changu hapa, yani ndo nilikuwa nimekibakisha tu hapa.
Bora shoga yangu. Ah, sijala kitu toka asubuhi. Asante shoga yangu. Nisubiri sasa hivi nakuja.
Hujaniambia kuhusu na, lakini wewe unakimbilia miogo tu huko.
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali. Ah, wimbi, wimbi, wimbi.
Mama. Mama. No.
Toka basi. Toka, toka, toka.
Mama.
Toka, toka, toka. Sitaki kuona.
Mama. No.
Sitaki kuona. Ondoka, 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 ondoka.
Mama.
Ondoka, toka. Ondoka. Ndio sababu ya mwanangu kufa wewe. Ndio sababu ya mwanangu kufa. Ui.
Hindu.
Hey, mama.
Mimi natoka mara moja. Naomba uniangalizie nyumba yangu. Funguo zangu hizi hapa.
Mama, kama unaenda hapo kwa mama na subiri basi tuongozane na mimi naelekea hapo hapo.
Kwa maana kuna nini?
Mama, kwani huna habari?
Mimi sijui. Mimi naenda hospitali kumuona Hari jinsi anavyoendelea. Alikuwa hajisikii vizuri, lakini baada ya kuzidiwa ameenda hospitali. Ndio naenda kumuona.
Pole kwanza kwa Hari jamani.
Asante.
Mimi nilikuwa ninaongea na mama na hapo. Mara ghafla wakaja wavuvi. Wakatuletea habari mbaya mama. Eti wamemkuta na baharini amefariki.
Mungu wangu.
Yaani wewe acha tu, mimi hapa ndo nafunga hapa, yani hapa leo hata biashara ifanyiki kwa kweli.
Nana huyu nana wewe acha wewe.
Nana mama nana.
Yaani mi nimechoka.
Mungu we.
Nimechoka. Mama, Mungu mkali jamani.
Ah.
Jamani dada, jamani dada. Dada, kwani umenifanyia hivi mwenzio jamani, nimekuzoea.
Jana amekufa kiwango sana.
Jamani dada, saidieni jamani, rafiki yangu Makaela ameondoka jamani.
Mamake anafanyaje?
Jamani, sina nguvu mimi jamani.
Amekufa kiwango.
Oh, Mungu wangu.
Ndoto zake.
Jamani dada, kwani umenifanyia hivi? Oh, ungeniaga jamani mwenzetu. Mwenzetu nimebaki peke yangu. Nimebaki peke yangu mimi.
Poleni eh? Poleni sana. Mwambie ajikaze. Jamani, poleni sana.
Asante karibu.
Asante, poleni.
Asante.
Amekaa wapi mama na?
Yuko hapo.
Ndio ilikuwa kama hivyo. Yaani tulimkuta baharini kama kifurushi. Kiukweli imeniuma sana, sikutegemea na sikuamini macho yangu kwa kile nilichokiona pale. Ndio hivyo washikaji.
Pole sana. Pole. Sasa ndio mwanaume jikaze.
Mwanangu, unajisikiaje hali yako kwa sasa?
Niko sawa mama, hata kichwa kimeacha kuuma. Sema nina maumivu sana katika moyo mama.
Ah, wewe toka lini ukaanza kuumwa moyo mwanangu eh?
Si kama naumwa moyo maradhi mama. Sema moyo wangu una maumivu sana kwa kile ambacho nimekishuhudia mama.
Umekiona nini baba eh?
Yaani mama, huwezi amini. Yaani yule bibi harusi ndiye angel wangu mama.
Mungu wangu.
Mama.
Ha! Ha! Mungu wangu. Eh, siwezi kuamini mwanangu. Basi baba, pole.
Naumia.
Pole mwanangu, pole.
Naumia mimi.
Basi mwanangu, jikaze mwanangu.
Mama. Mama naumia mama.
Basi najua.
Pole mama na, pole sana.
Asante.
Yaani hapa kilichobakia ni kumwombea tu kwa Mwenyezi Mungu. Safari yake ya mbinguni iwe nzuri.
Kweli kabisa.
Mungu ampokee katika uzima wa milele kabisa.
Kweli baba. Kweli ndugu yangu.
Pole mno.
Asante.
Umwachie Mungu kila kitu. Mnazika hapa au mnasafirisha
Tunasafirisha. Tuwasafiri kesho.
kwenda Moshi?
Ndio.
Mama na tutakuwa pamoja kwenye safari. Nitahakikisha naenda na wewe mpaka msiba tutakapomaliza, tutakapompumzisha salama. Usilie.
Sawa. Basi itakuwa ni vizuri. Nategemea utafika mapema.
Haya, harusi imeshaisha. Niambie sasa.
Biha, nikwambie nini wewe unaona hali halisi ilivyo hapa?
Bwana, mimi sitaki kukaa roho juu ujue.
Nimekwisha kuambia Randu yuko salama, na sio leo tu, na siku zote.
Mimi haya maneno sitaki kuyasikia. Nachotaka kujua wewe ulikuwa umepanga nini?
Nimekwisha kuambia yuko salama, sitaki maneno zaidi.
Niambie bwana kinachofanyika bwana.
Hali halisi unaiona hapa,
Halisi kitu gani wewe niambie? Maana unaniweka roho juu kila saa nini?
Hutaki kuelewa.
Vipi? Pata salamu zangu?
Kwani kuna ujumbe wote tumekutumia wewe?
Ndio. Unless uwe sio mmoja kati ya waliokaa na kupanga kunitumia huo ujumbe.
Randu, nafikiri tutaongea, lakini sidhani kama kuna ujumbe wote tumekutumia.
Shamo, usijifanye kwamba hujui kinachoendelea. Ungemwacha Biha kidogo aongee.
Basi kama ni maongezi yenu wewe na Bia, na bidi niwache nyie mzungumze.
Halafu usijifanye kwamba wewe hujui nini kinachoendelea hapa. Na vile vile usijifanye kwamba wewe sio mmoja kati ya waliokaa na kupanga kutuma ujumbe ambao mmenitumia. Sawa sawa Shamo. Lakini na ninajua hata ulichokiongea baada ya kusikia tu kwamba mimi kuna kitu au kuna vitu vingi ninavijua kuhusu Tiara. Na ninajua hata ulichokiongea baada ya kujua tu kwamba mimi kuna vitu navijua kuhusu Tiara. Shamo, mimi siwaogopi kwa sababu najua kwamba kila mmoja wetu iko siku ataondoka tu, na sio kama ninawatisha au msimamishe mlichopanga kufanya kuhusu mimi, la, sio hivyo kabisa. Ila tu nataka kuwaeleza kwamba sitawanyenyekea tena kwa chochote kile, na nataka hili mliweke kwenye vichwa vyenu, sawa sawa. Halafu ningependa kujua hizi habari ninazozijua mimi ni nani mwingine anazo, na je, zinakwenda kutumikaje baada ya kifo changu? Tuendelee kusherehekea harusi ya James na Tiara.
Una uhakika anaendelea vizuri? Wakampa nini? Asante. Sasa naomba uendelee kunipa update eh? Asante.
Jasmine.
Dad.
Ulikuwa unamjulia hali Harry?
Ndio daddy.
Anaendeleaje?
Anaendelea vizuri.
Oh, that is nice.
Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Daddy, naomba nikapumzike. Sijisikii vizuri.
Yaani sawa, kwa sababu hata mimi sina muda mrefu, nitaondoka sasa hivi pia.
Sawa, salimie, msalimia mama na mdogo.
Unaweza kwenda.
Mimi naona sasa ni bora ujikaze, uamke tujiandae tuende hospitali. Sawa? Tiara. Pole, mimi najua kila kitu kitakuwa sawa, okay? Tiara, listen. Mimi siwezi nikaruhusu kijacho wetu apate shida yoyote ile. Sawa? Utakuwa sawa, trust me. Tiara. Tiara. Hali yake sio nzuri mama. Ndiyo. Labda nikupe ongea naye mwenyewe. Tiara, ongea na mama. Hmm? Hello, mama.
Alo. Mama, naumwa sana tumbo, sana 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 hapa chini ya kitovu.
Hey mama, nipo hapa nakusikia. Haya, sawa. Tiara. Sikiliza, pole.
Sasa hivi najua una enjoy honeymoon yako ukiwa huna wasiwasi wowote. Labda hii ni siri ambayo mimi nitaingia nayo kaburini, maana kwa maumivu ambayo nayasikia inatosha kabisa kuwa sababu ya kifo changu. Najua sasa hivi una enjoy honeymoon yako bila wasiwasi wowote. Labda hii ni siri ambayo mimi nitaingia nayo kaburini, maana maumivu haya ninayosikia yanatosha kabisa kuwa sababu ya kifo changu.
Karibu.
Asante. Vipi?
Poa.
Najua unaumia lakini utakuwa hivyo mpaka lini?
Unajua Matano, ni bora mtu angekufa tungejua kwamba huyu amekufa. Lakini kaenda kuamua kubeba na ujauzito wa mwanaume mwingine, kweli?
Ona, tunatakiwa tufanye uchunguzi wetu tukajua kila kitu kuhusiana na Angel. Kwa sababu mimi siamini hapa katikati kuna mambo mengi sana yamejitokeza, hasa niliposikia anaitwa Tiara.
Yaani Angel amefanya kila kitu ili kunikwepa mimi.
Tuna haja ya kufanya uchunguzi wetu tukajua kila kitu.
Uchunguzi wa nini tena? Eh? Uchunguzi wa nini kaka? Mimi ninachojua ni kwamba ameniacha mimi mtoto wa Uswahilini, kaenda kuolewa na washua wenzake huko.
Ali, asingefikia hatua kufanya maandalizi yenu ya harusi.
Lakini wajui matajiri tabia zao ndugu yangu. Yaani tajiri anaweza akafanya kitu akatumia magharama kibao ili mradi tu afanye wewe umwamini, lakini kumbe hana nia yoyote na hilo jambo lake.
Tutaongea mengi lakini mimi siamini. Yaani siamini kabisa. Najua hapa katikati kutakuwa kuna vitu vingi sana vya kujua kuliko kuzani na kuhisi.
Hari, hebu toka nje mwanangu, utengamane na wenzio.
Tatoka mama.
Lini? Eh? Acha kujitia huzuni bwana wewe kila mara mwanangu. Eh?
Kwani mama, wewe unafikiri huzuni yangu ya kupenda? Eh? Wewe mwenyewe unashuhudia mapito nayopitia.
Ona Hari, mimi nataka niongee na wewe ili nikufungue macho mwanangu, na ufikirie wewe mwenyewe nini cha kufanya.
Hayo yashapita manka, mimi nimemwachia Mwenyezi Mungu tu.
Kabisa?
Yeah.
Kwa hiyo umeamua kusamehe?
Nimeshamsamehe, yani na kikubwa zaidi nishasahau kila kitu.
Ujue mimi nilimchana lakini yani nilimwambia alichokifanya sio poa. Anyway, tuachane na hayo. Vipi Hari?
Vipi kuhusu nini?
Si kwenye harusi yake?
Ni Hari dada.
Nimefanyana nini na Hari?
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari, laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi, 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 wimbi.